Mara nyingi au mara nyingine mwanadamu huwa anakumbwa na mitihani, anakumbwa na ukosefu wa kazi au mapungufu ya matumizi au magonjwa au mitihani mbalimbali. Mwanadamu huyu analotakiwa kulifanya ni kuwa na husnu dhanni billahi azza wa jalla, ni kumdhania Mwenyezi Mungu dhana njema. Allah amenipa hili, lakini baada ya dhiki kuna faraja. Allah amenipa maradhi, lakini baada ya ugonjwa kuna afya. Allah amenipa sina kazi, lakini kwa mtihani huu biidhnillah nitauvuka, na mengineyo. Hii ndiyo sura ambayo inayotakiwa mwanadamu awe naye. Wewe unapokuwa na maasi uwe na matarajio baada ya kuleta tauba na kurejea kwa Allah ya kwamba Allah atakusamehe na Allah atakufungulia milango ya rehma na atakujalia katika wale wenye kutakabaliwa toba zao. Fama dhannukum birabbi alalamin. Sasa sisi tujiulize, tumdhania nini Allah subhanahu wa ta'ala? Je, tunakuwa na husnu dhanni au suu dhanni? Wengine hubaki wakilalamika, kwa nini mimi? Kwa nini mimi? Nimemfanyia nini Mwenyezi Mungu? Ni jambo gani baya ambalo nililomtendea Mola wangu mpaka anastahiki hili? Subhanallah. Hii dhanna saw, hii ni dhana mbaya. Wewe umesahau uliishi miaka na miaka, Allah subhanahu wa ta'ala akakupa afya, akakupa riziki, akawapa masikilizano, akakupa mafanikio. Yani leo umepata mtihani mdogo tu, unakuwa wewe unatamka maneno mabaya ambayo huenda maneno yakakusababisha wewe kumkufuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hili ni moja miongoni mwa sababu ikakupelekea wewe ndugu Muislam kuwa ni katika wale waliopata kasara.